Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ahlan wa sahlan bikum wa marhaban ayuha al-ikhwatul kiram. Hapa mbele yangu niko na kijana wangu Sheikh Talib ambaye ni maarufu sana, kijana mzuri. Mwenyezi Mungu awafanye wengi vijana kama hawa. Ametutembelea leo katika hadhara yetu na katika nashatati da'wia zetu. Ni maarufu sana katika mitandao na wengi wenu mnamuona akiwa katika anashid mbalimbali akitutolea na kutuburudisha katika tarwihul qulub. Leo ametutembelea hapa, nitamuomba inshallah pamoja nami atupe moja katika zile ambazo amekuja nazo ili tupate kuburudika nyoyo zetu. Kwanza nikukaribishe Sheikh Talib, barakallahu fik, ahlan wa sahlan. Jitambulishe majina yako kwa watazamaji wetu inshallah.
Naam, kwa jina naitwa Talib Muhammad Sheha au wanapenda kuniita Akhi Talib, yani akhuka Talib.
Masha Allah.
Talib ndio jina langu. Kwa hiyo inshallah ana masrurun maa Sheikh Othman Maalim fi masjidina Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Barakallahu fik, jazakallahu khairan.
Lakini Sheikh, najua nawe ni mtu wa fani, ninaomba tu unichokoze, mimi nitamalizia ili mradi tushare jambo la khair.
Kijana anasema nimchokoze mimi katika mambo ya fani ya anashid ili na yeye aingie. Basi mimi nitamchokoza kwa amri yake, kwa sababu ameniamrisha. Ipo moja kasida moja nimeisikia ya Kiswahili, naipenda sana kwa sababu inahamasisha watu kumpenda Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kasida yenyewe inasema: haya tumpendeni, haya wetu
Tumpendeni Allah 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 ya wetu nabii,
nabii, haya tumpendeni.
aya tumpendeni, aya wetu nabii,
Allah Allah Allah, haya wetu nabii,
aya zuiliki nyoyoni nyoyoni, mahaba yake amini.
Amin. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ayazuiliki nyoyoni nyoyoni, mahaba yake amini.
Amin. Haya tumpendeni, haya wetu nabii,
Tumpendeni aya wetu nabii, aya tumpendeni, aya nabii,
haya tumpendeni, haya wetu nabii,
ametujilia Bwana ndiye mpenzi wa nyoyo,
ametujilia Bwana ndiye mpenzi wa nyoyo.
ametujilia Bwana ndiye mpenzi wa nyoyo,
Haya
ametuathiri sana, ametuathiri sana, mpenzi wa nyoyo,
sana ametuathiri sana. Haya Allah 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 Allah,
ametujilia Bwana
Bwana ndiye mpenzi wa nyoyo.
ndiye mpenzi wa nyoyo, ametuathiri sana, ametuathiri sana,
Allah Allah athiri sana.
mpenzi wa nyoyo.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Mtazamaji, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahab ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in.
Dhaqa ta'ma al-iman, mwenye kuwa na mambo matatu nasema wajada bihinna halawata al-iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrah an yuqdhafa fi an-nar. Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni moja katika mambo yanayowajibisha mtu kwenda katika radhi za Allah na kwenda peponi. Na haya ni miongoni mwa mambo ya kuhimiza na kuchachawiza watu ili wamtambue mtume na kumpenda mtume wao. Vijana kama hawa ambao wanasema maneno mazuri, mashairi mazuri, anashidi nzuri njema za kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwafanya watu wakamtambua kupitia fani zao, kwa kweli nao wanahudumia Uislamu kwa njia yao. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie miongoni mwa watu wenye kumpenda mtume kwa kweli na kufuata yale yote aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu na kutuenezea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.